Dada wa taifa Mange Kimambi, kama ambavyo anajiita yeye ni dada wa taifa, ameendelea kumkalia kooni Diamond Platnumz, lakini pia hajamwacha Zuchu na yeye pia ameendelea kumkalia kooni. Kwa hiyo ni kwamba Mange ameendelea kuwakalia kooni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kila kunapoitwa leo ni kama vile walichokoza moto, sasa moto wake ni vile moto wa kifuu unakawia kuzima kabisa, kwa sababu still ameendelea kuwaongelea na kutaja mambo mbalimbali ambayo pia yanawahusu Diamond pamoja na Zuchu, ikiwemo pia kuendelea kumkejeli mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond, na unajua kabisa kwamba Mange akichafukwa nyongo anakuwa amechafukwa kweli kweli, na akiamua kumkazia mtu anamkazia kweli kweli. Utakumbuka Diamond ameposti video clip ikimwonyesha Michael Jackson, ambapo Michael Jackson alimezungumzia suala zima la wanawake ambao wanafanya surgery, alafu ni kama vile wanakuwa wana act like hawajafanya hivyo, kitu ambacho kilitafsiriwa kuwa ni kijembe kwa ex wa Diamond Platnumz ambao pia wote wamefanya surgery, ambao ni wazazi wenzake pia. Hapa namzungumzia Zari, namzungumzia Tanasha, lakini pia Hamisa Mobetto. Ukiangalia watu wengi ni kama vile wameona Diamond anamsema Mobeto, na hii ni baada ya Hamisa Mobetto kuonekana na mpenzi wake mpya wakila naye bata, wakizungumza naye, wakizunguka naye maeneo mbalimbali, unajua, na mpenzi wake yupo nchini, na ni kama vile Diamond anaumizwa sana na maisha ya Hamisa Mobetto sasa hivi ambavyo yanaendelea, kwa tafsiri ya watu pia jinsi ambavyo wanazungumza. Sasa Mange ameibuka na yeye amekuja pia kulizungumzia hilo swala, ambapo pia ameposti, ame screenshot kwanza alivyokuwa ameposti Diamond kwenye Insta story yake, alafu baada ya kuscreenshot akaiposti yeye kwenye feed, kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti kwa ile njia ya feed, alafu pia akaisindikiza na caption iliyosomeka hivi: huyu teja naye vijembe vya nini ka si abaki na kiledi boy chake, surgery za maeksi zake zinamuuma nini? Na hapo anatafuta kuua kiki ya Misa na Kevin tu. Yani dai Misa akitrendi huwa anaweweseka mpaka ka sidhani kama kuna mwanamke anayemtoa povu dai kama Misa, akimaanisha Hamisa Mobetto. Alafu pia akarejea kwenye aya ya pili hapa akaandika Zuchu king'ang'a hana sura, hana tako, hana makalio, in short kwa lugha nyepesi, na kifua kikavu. Dai anajikaza tu, ila yeye mwenyewe anajijua analala na mwanaume mwenzake, ndio maana sajari za maeksi zinamsumbua. Huyu Dai aangaliwe kwa jicho la pili, labda yuko kwa closet, hawezi kuwa comfortable hivyo kuwa na mtu ana muonekano wa kiume kuanzia unywele mpaka kisigino, alafu bado anamla kisamvu cha kopo, unajua. Alafu pia akaendelea kwenye aya ya tatu hapa akaandika Zuchu king'ang'a ilibidi atengeneze sehemu moja ya mwili wake angalau iwe ni ya kike kama tulivyofanya wenzie, angalau tulihakikisha vifua viwe vya kike, maana sura za baba makalio hakuna, ikabidi pia angalau kifua kiwe cha mwanamke ili mwanaume asijihisi yupo na dume. Alafu akaweka emoji ya kucheka na akaandika Zuchu king'ang'a, amka mwaya, anakudanganya na siku mkiachana utachunda kuliko maeksi zake wote. Akawa amemaliza hivyo. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Mange Kimambi ameendelea kumkazia Zuchu na ameendelea pia kumdis na kumponda Zuchu, na anasema kwamba Zuchu ana muonekano wa kiume kwa sababu pia hana shepu wala pia kifuani hapajajaza kama ambavyo pia wapo wanawake wengine, na amemsihi hapa kwamba na yeye aende akafanye surgery. Sasa vipi Zuchu akikutana na ujumbe huu anaweza naye akaamua kupata moto kwenda kufanya surgery? Maana ni kitu ambacho pia kinawezekana. Lakini pia Mange ni kama vile pia ameendelea kumkamia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz baada ya haya yote ambayo pia yameendelea masekeseke yaliyotokea. Nimeona pia comments za watu ambao bado wameendelea nao kutoa maoni yao. Kuna comment ya Mama Taure anasema Dai alitaka Misa apotee wasimuone tena, Mungu naye ni nani? DJ Tupe akisema atakubariki, hakuna wa kukuzuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Unajua eh? Lakini pia Swale the Finest anasema yani Insta itatupa majina mapya, ukichelewa tu unapitwa. Kuna Mwambino, TEJA, sahii kuna King'ang'a. Sema hii King'ang'a Zuchu akipita nayo inaweza ikampa maokoto, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Lakini pia Emora yeye anasema kwa kweli ajaribu tu kwa kifua, maana sio kwa kukauka kule. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Nana underscore Doors ameandika kumbe wanaume wanapenda makalio eh. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Wisdom yeye ameandika huwezani na Simba Mange, mwishowe utainua mikono. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna huyu Mafinga print underscore ameandika sema unamkubali kweli Simba, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Then huyu anajiita Feivani ameweka emoji ya kucheka, alafu akaandika hapo moyo unamuuma, alitaka Hamisa Mirange awe anahangaika juu yake, woi, akajua Mungu hatoki kijijini kwao, akujua kama Mungu hatoki kijijini kwao. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Makorokocho underscore 2016 yeye ameandika demu wake kakauka kifua kama analamba damu za dash dash. Anataka pia kusema nini huyu sungura tope, na bado penzi la Hamisa litamtesa mpaka aache ku dash dash. Afakaeka emoji ya kucheka na emoji ya kukimbia. Lakini pia kuna huyu ameandika Mary, yeye ni Mary.Bryson ameandika hakuna kitu kinauma kama umwache mtu alafu apate mtu mzuri kuliko wewe. Yala we, yala we, inauma. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia mfungua underscore kodi ameandika tatizo la Mondi huwa anataka akiachana na mwanamke yule mwanamke akose soko, awe na maisha magumu, alafu yeye awe anapasha vipolo muda wote. Sasa akiona ex katoboa inamchoma. Unajua zile ndio kitu ambacho amekiandika. Yo, ameendelea kukamiwa sana mwanadada Zuchu na Mange, na ameambiwa kwamba hawezani kabisa pia, ni kwamba ni kama vile Zuchu anadanganywa na Diamond Platnumz, kwa sababu pia Diamond ana vitu vyake ambavyo anavipenda. Sasa vitu vyake ambavyo anavipenda Zuchu hana. Kwa hiyo Mange ni kama vile anaamua kumkumbusha Zuchu kwamba siku inakuja na siku inafuata, muda wowote pia Mondi anaweza akamwacha Zuchu, na kama pale ambavyo wamesema kwamba utachunda na atachunda zaidi ya maeksi zake Mondi wote. Sasa Zuchu atachukua hatua gani? Je, atapata hasira, ataghadhabika, na baadaye akighadhabika ataenda pia na yeye kufanya surgery ili pia aweze kumweka baby boy wake huyo hapo Diamond Platnumz pia ili asiweze kutamani vya nje, ama inakuwa vipi bana? Vyovyote vile ambavyo itakuwa, na sisi pia tutaipokea. Yani kama ataamua kwenda kufanya surgery, basi tutakuleteeni taarifa na tutakupeni update kama ilivyo ada kupitia Marjo Media. Mimi naitwa Mshamari Mtoto.